Kwani you can do kick passes through these guys, mwanangu. Matiba. You can't kick passes through them.
Michezo hii imetusaidia kujenga mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali kama CRDB, SHUWASA na taasisi zingine. Pia imetusaidia kujenga afya njema. Sisi kama wafanyakazi tunapata muda mdogo wa mazoezi, lakini hii ni nafasi sisi kuitumia kwa ajili ya kujenga afya zetu za mwili, kufanya majukumu vizuri zaidi.
Michezo hii imetusaidia kwa kujenga mwili, tunajenga mwili, tunapata afya kwa sababu muda mwingi tupo kazini, tunakosa muda wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo imetujenga sababu tunajisikia tuko safi, tuna hali.
Mimi ninachoona kwamba michezo hii iendelee kwa sababu inatuleta pamoja sisi wadau kutoka idara ya fedha, taasisi ya fedha, lakini pia kwenye elimu tunakutana na wadau wetu ambao tunasaidiana katika kusaidia kule katika mambo ya kifedha.
Kwanza kabisa inatusaidia kutuweka pamoja, kuongeza network, watu tunakuwa tunachanganyikana kama hivi, network inakuwa inaongezeka pia na wadau pia wa mpira wengi tunakuwa tunakutana nao kupitia michezo hii, tunakuwa pamoja pia.
Cha kwanza mimi kama mdau wa mashindano ya soka inatusaidia kuleta umoja, urafiki na vile vile ni burudani. Tunapokuwa tunaangalia sisi tunapata burudani. Baada ya kwenda kufanya mambo mengine ambayo sio mazuri, tunapata kufurahisha maji yetu na mwisho wake tunakuwa ni wadau.
Tarajia kama yatakuwa na mwamko kiasi hichi. Yamekuwa na mwamko mkubwa sana na tumefurahi kwa kweli. Ni kitu ambacho hatukutarajia kiwe kikubwa kiasi hichi, lakini mpaka hapa tulipofikia tunatamani haya mashindano yasingeisha hata leo. Mpaka hapa tunapocheza mechi hii ya kutupeleka fainali ambayo itachezwa Jumamosi, siku ya kilele cha maadhimisho haya, tumepata kuona mambo makubwa sana katika mashindano haya. Tumepata mashabiki wengi, tumepata taasisi mbalimbali zinatamani kushiriki kwenye mashindano haya, lakini kutokana na muda hatukuweza kushirikisha wengi. Ila mpaka hapo tunamshukuru Mungu kwa kweli, yamefana sana.